Zaidi ya mapadri wa Kikatoliki 300 wa Marekani wanashutumiwa kwa kuwanyanyasa kimapenzi takriban watoto 1,000 kwa zaidi ya miaka 70 katika jimbo la Pennsylvania hapa Marekani. Baadhi ya wanaodai kunyanyaswa walijiunga na mkuu wa sheria wa jimbo la Pennsylvania Josh Shapiro katika kikao na waandishi wa habari kujadili ripoti ya jopo la uchunguzi iliyofichua kwamba viongozi wa kanisa walifanya jitihada zote kuficha unyanyasaji dhidi ya watoto wavulana na wasichana katika dayosisi 6 katika jimbo la Pennsylvania. Maafisa nchini Italia wamesema kwamba watu 37 wameaga dunia baada ya daraja kuanguka mjini Genoa. Watu kadhaa bado hawajapatikana baada ya daraja la Morandi kuanguka wakati wa mvua kubwa yenye upepo mkali, magari yakianguka mita 45 kutoka juu. Maafisa wa uokoaji wanaendelea kutafuta manusura kwenye vifusi kwa kutumia mbwa kunusa, huku wataalamu wakichunguza kilichosababisha daraja hilo kuanguka. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in anasema kwamba yeye na mwenzake wa Korea Kaskazini watachukua hatua ya ujasiri wakati wa mkutano kati yao kumaliza uhasama wa kivita wa miongo 6 ambao umetenganisha mataifa hayo mawili. Rais Moon ametoa azimio hilo leo wakati wa maadhimisho ya 73 ya utawala wa peninsula ya Korea kutoka kwa utawala wa kimabavu wa Japan. Moon na Kim Jong-un wanatarajiwa kukutana mjini Pyongyang mwezi ujao. Na darzeni ya wabunge wa Japan wametembelea hekalu la Yasukuni nchini Tokyo linaloheshimu wahalifu wa vita, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 73 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Hekalu hilo limekuwa kizingiti kikubwa katika jitihada za Japan kuimarisha uhusiano na nchi ambazo ilitawala wakati wa vita vya pili vya dunia, hasa China na Korea Kusini, zinazosema kwamba maadhimisho hayo ni sehemu ya kuwaheshimu wahalifu wa vita.